Bwana asifiwe sana. Ninaomba niongee mambo ambayo Mungu ameonyesha kuhusu hapa kanisani. Usiku wa kuamkia leo nikaonyeshwa kwa njia ya ndoto. Kabisa nilala usiku nikaonyeshwa kwa njia ya ndoto. Nikaota hivi, nilikuwa mahali fulani. Alafu nikaona akaja binti fulani hivi. Huyo binti nikawa nisimama pale nazungumza naye. Alafu nikaona ndugu zangu fulani wakiwemo wajomba zangu wako mahali fulani hivi, kana kwamba kama kuna harusi hivi fulani hivi, wakawa wanapita, lakini mimi nikawa kana kwamba nimepuuza, alafu niko na huyu binti kana kwamba nina mahusiano naye hivi, lakini huyu binti kumbe alikuwa ni kama mfanyabiashara, yaani kama anapita tu ni wa mpito. Baada ya hapo nikaona mbele crate kama hizi hapa za soda. Alafu nikasikia sauti inaniambia hivi, umeona hiyo? Nikamwambia ndio. Ni nini? Nikamwambia ni crate za soda. Akaniambia hebu angalia unavyofanya. Nikamwambia nafanya nini? Nikapata picha. Nikaona crate ya soda, kuna zile soda zile zingine zile za kopo zile energy sijui nini zile malt zile mnazifahamu Eco Punch zile. Nikaona eti kana kwamba nachanganya kwenye nini? Yaani crate hizo hapo soda za chupa nachanganya na nini na zile za makopo na makampuni mengine. Nikaambiwa sasa hayo ndio makosa. Nataka upange kama ni soda ni soda tu. Kama ni za makopo ni makopo tu. Haleluya. Basi baada ya hapo nikashtukia hapo. Na mengine pia nimeona huko, lakini mengine nafikiri hayahusiani na hapa kanisani. Sasa maono kama hayo Bwana anapokufunulia maana yake kanisa liko vizuri. Kanisa linahitaji kupangwa. Ukitafsiri amekuja mwanamke tena kabisa, nikaona kana kwamba nimempakata hapa hivi. Tafsiri ya mwanamke ni huduma au ni kanisa, lakini kwa sababu tayari hapa kuna kanisa, maana yake ni huduma ndani ya nini? Ya kanisa. Na mimi ndio kiongozi wake. Maana yake nimeshikilia vitu vya mpito nikaacha ndugu. Naelewa eh? Yaani ndugu wanafunga ndoa, wana mtoto wao anafunga ndoa, sawa eh? Wao wako busy, lakini mimi nimemshikilia binti tena ni wa mpito tu, na baadaye yule binti kweli akaja akaondoka kweli. Umeona eh? Sauti ya Mungu hapo inasemaje? Kuna vitu ambavyo tumevishikilia hapa kanisani, tena ikiwamo mimi, kana kwamba navisapoti, lakini vya mpito, alafu naacha vya maana. Umeona hapo eh? Kwamba naacha ndugu wanahangaika wenyewe, wanapambana wenyewe na shughuli yao na harusi yao wenyewe, na mimi nimemshikilia huyu binti kana kwamba ni mpenzi wangu. Yaani nimeshikilia hii huduma kwamba hii ni yenyewe, alafu nimeacha ndugu. Alafu wale ndugu ukiangalia sasa wanaanza kunielewa vibaya. Tafsiri ni nini? Kuna vitu hapa kanisani mimi labda ninavisapoti kwa upendo tu, lakini kumbe kuna vya msingi sana nataka kufanyaje nivishike. Ukija kwenye swala la soda, kupanga soda, vinywaji. Unajua soda ni vinywaji eh? Kwenye kitabu kile cha Mwanzo 1, kile ni chakula aina ya kinywaji. Yaani vinaingia wapi? Mwilini. Sasa nimechanganya kwamba katika mipango ya kiroho ndani ya kanisa kuna mengine usiyaweke. Naelewa eh? Kwa kuna vitu hapa kwa mfano tu mzuri hapa sema wengi wenu hapa kidogo mmekuja hapa katikati, wale ambao tulikuwa tangu mwanzo. Nilianzisha hapa kanisani vitu vizuri kweli vya kuwainua watu, lakini watu wakafanya mzao wakaviharibu haribu tu. Nafikiri nakumbuka wale ambao tulianzia kule mwanzoni, nakumbuka kabisa nilianzisha vitu vizuri hapa ya kabisa vya watu kuinuka mpaka mfuko. Kama mtu akiwa na idea yake anataka afanye business, aje hapa tumpe pesa akafanye biashara, baada ya hapo arudishe hela tena bure. Nisikie vizuri mimi na okay, hebu leo niongee siri kidogo. Hebu tuseme tu siri kidogo. Mimi kuna watu ni ndugu zangu kabisa, wapo kwenye hii huduma, ndugu kabisa wa damu. Kabisa wa damu. Na miaka ya nyuma wamekuwa ni support kubwa sana. Ilifikia mahali mpaka wale ndugu zangu nikawapiga chini.
Wakanichukia sana kwa maamuzi niliyoyafanya. Kwa sababu ya nini? Ya watu wa hapa. Kuna mfuko tuliuanzisha hapa, nikasimama na watu wa hapa, ndugu zangu wa damu, mama anajua huyu. Wengine kabisa wako hapa, wakanichukia kabisa kwamba huyu kwa nini huyu amefanya hivi? Lakini nikamwambia hivi, nivumilie. Wengine mpaka hapa kanisani wakaishia kabisa, wakaondoka. Ndugu kabisa. Lakini nimeanzisha kitu kizuri ili kiwasaidie watu wa hapa. Kwa sababu najua hawa kidogo wanajiweza weza. Hawa hawajiwezi. Nikamwambia bana, ni hivi, hebu mfuko uende hivi kwa sababu tuwasaidie hawa watu kwanza. Watu wameharibu haribu. Wameharibu haribu tu. Wameharibu kabisa, wengi wao kabisa tena ni ndugu zangu kabisa wa damu, na wenyewe pia wameshiriki kuharibu. Unaona vizuri eh? Kitu kizuri kabisa cha kusaidia watu, mtu anakiharibu. Haya, kuna masuala hata ya mifuko ile ya nini ya nini ile unataja mfuko ule. Ule wa mwanzo ule. Nini? Sema. Sisikii. Kuna kamfuko ka jamii pia nikaanzisha hapa. Mfuko wa utu wema. Tukaanzisha hapa. Hata mtu akiwa labda amepata msiba au nini, kuwa kuna kitu cha kusaidia, watu wakaanza kubaguana humu ndani. Wakaanza kubaguana. Ya huyu wanafanya, ya huyu hawafanyi. Mbona ujinga ujinga eh? Kitu kizuri cha kusaidiana ikawa hivyo. Vitu vingi hapa nimevianzisha vya kuinua, lakini watu wanaponda ponda. Naelewa vizuri eh? Nikamwambia mchungaji na mama, acheni mambo yaende kama yanavyoenda. Wakati ukifika wa matengenezo tutaanzia hapo. Watakaoenda tutaenda, wanaobaki wanaona wabaki. Kwa nini? Nimechoka kushikilia mwanamke ambaye si wa kwangu. Yaani kubeba vitu ambavyo haviendi. Nataka vitu vinavyokwenda. Ni vingi sana tumeanzisha hapa, vingi sana. Fikiria tu, just imagine mtu kabisa umempa pesa. Tangu mwaka gani? Mwaka gani huu? 2024, tangu 2022 mpaka leo hajarudisha. Mpaka leo. Anataka mimi mchungaji nimfuate nimwambie wewe toa ile hela. Sikufuati. Kwa sababu mimi still Mungu anafanyaje? Akubariki sana, si ndio? Na mimi ile sikuanzisha kana kwa maana ya biashara. Ni wainue watu wa kanisa hili wainuke. Mtu kaanza biashara hapo labda ya 200,000, sawa sawa eh? Baadaye ni boost, yaani apate booster apande viwango. Mtu eti amekaa kimya hajibushi. Mwingine basi hata kusema. Jamani fikiria 2022. Tena mwingine ni 100,000 tu tangu mwaka yule. Mwingine 100,000 tu 2022 mpaka leo hii. Lakini analipa kodi ya nyumba, si ndio? Muulize hiyo kodi anatoa wapi? Si ndio? Anakula, si ndio? Kama na watoto kweli shule wanakwenda, si ndio? Maana yake la hapa halina nini? Kipaumbele. Mwingine amechukua laki ngapi? 400,000. 400,000 ndio tangu kule 22 mpaka leo hii. Lakini pia kuna wengine ni waaminifu kabisa. Waaminifu kabisa. Mtumishi, hiyo hapo nimerudisha, hiyo hapo kabisa waaminifu. Na Mungu atawainua sana. Na wanaendelea. Sasa kitu kizuri kama hicho, kanisa gani wanafanya haya mambo? Kanisa lipi? KKT, Katoliki, kanisa lipi? TAG, JGT, lipi wanafanya haya mambo? Si la kwetu hapa. Lakini watu wamefinyanga wakaribu wakaacha hapo. Nawaambieni ukweli, mimi sina roho ya hela, sina roho ya mali, nina roho ya kuona watu wa Mungu wameinuka. Yaani nisikilize, nisikie tu na mnielewe. Walokole hatuna nguvu kwa sababu hali za uchumi ni mbaya. Uchumi ni nguvu. Msione watu huko duniani wanatuamulia, ameongea pastor hapa, wanatuuaua. Kwa sababu gani? Hatuna nguvu za uchumi. Hebu tufikirie sasa hapa, fikiria Wakristo tuna nguvu ya uchumi, alafu watuletee ujinga. Tunachukua kikosi mahali fulani, tunawapa hela, njoni mdhibiti hawa watu, si ndio? Haya, hamna hela, mnaweza huo?
Yaani hawa watu ambao sijui wanajulikana, si ndio? Mnawakomeshaje? Nyinyi mna pesa bana. Endeni Cuba pale. Chukueni makomando wasiri. Wapeni pesa. Waambie dhibitini hawa watu. Wanaingia hapa wanadhibiti. Lakini mna hela, si ndio? Hamna hela, mnafanyaje? Nakufa tu ovyo ovyo tu hivi hivi tu. Sasa unapanga pesa mpango, basi at least watu wako hapa wakae vizuri kiuchumi. Mtu akiangalia ni mchongo huu, mchongo. Watu mpaka wakaanza kuja hapa kanisani kimchongo, kwamba leo kuna nini leo? Wengine kabisa mtaani wanaambiana, ile kanisa lile ukenda pale unapewa hela. Hebu fikiria. Yaani wewe unasaidia. Kabisa mtu anasema ile kanisa ni la hela lile, la hela hapa pale wanagawa hela pale. Kweli. Kabisa unamsikia mtu anaongea hapo. Hapo anakuona anakaa kimya. Anakausha. Kumbe wewe unafanya nini? Kwa moyo. Unamsaidia mtu kwa moyo ili ainuke. Unaelewa vizuri eh? Unaelewa vizuri? Sasa sisi kama kanisa lazima kwanza tuwe wa kwanza kukataa umasikini. Yaani sisi tuwe wa kwanza kwamba bana sisi watu wa Kristo tunaanza nafanya na kukataa umasikini. Mimi ni wa kwanza mpaka ndugu zangu ambao niacheni, nyie mjui jamani. Nimekuwa kama Yesu kwamba ndugu zangu ni hawa. Si ndio? Nilikuwa hivyo. Nikawakwaza. Kuna mama zangu hapo kabisa, wengine wako hapo kabisa hapo wananiangalia. Nikawakwaza na wakakwazika kabisa kabisa, wakakazika kwa sababu ya watu wa hapa. Nikamwambia hivi, nyinyi angalau mna nafuu. Ngoja tuwainue kwanza hawa. Tusiwekee riba wani. Hii pesa wachukue tu bure. Wainuke tu. 2024 mpaka 22. Naelewa vizuri eh? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo naomba, nataka tuanze na wanaoenda. Sawa sawa eh? Tuanze na wanaoenda. Anayebaki na abaki. Hata kama wakiwa ni wawili, wakaniambia mtumishi tunaenda, twende. Naelewa vizuri eh? Wanaobaki na wabaki. Na mtu anabakije? Kwa tabia zake tu. Sawa sawa eh? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tutaanza kupanga soda vizuri. Soda hizi hatutachanganya mabona nini manini? Ma energy huko hatuchanganye. Kama ni soda ni soda zote. Tuwe na kitu kimoja. Tuanze kulipanga kanisa letu vizuri. Ili hata leo na kesho kutwa mimi nikiwa sipo, nimekufa labda, wengine fanyaje? Waendelee, si ndio? Mimi ni kiongozi wa muda tu. Kwanza katika watu ambao hawataishi muda mrefu ni mimi. Kama sasa mkoa mji nawaambia leo. Katika watu ambao hawatakawaishi miaka mingi ni mimi. Sababu najua kwa sababu na Mungu ameniambia. Ni mimi. Kwa hiyo nafanya speed hapa ili mambo yakae vizuri, nifute hatima yangu ya ulimwengu, baada hapo niishie. Mimi ya mjui. Ya mngemjua Mungu vizuri. Hata huu ulimwengu msinge kutaka kuishi. Tunapambana hapa na hatima zifike, niishie zangu. Sitaki na sitaki mambo ya dunia mimi. Nifanye kazi yangu ya Mungu nimalize niishie. Mwenzangu mbinguni huko nikajua masuala mengine. Haleluya. Kwa najitahidi kujenga jamii ya Wakristo yenye nguvu. Najenga Ukristo wenye nguvu. Wakristo wao wana nguvu kwenye nchi zao, wao wana nguvu kwenye jamii zao. Lakini sasa Wakristo hawa tena tuangalie na wenyewe, yani haleluya. Naomba sisi ambao kabisa mseme hivi, nataka kwenda, twende. Sawa sawa eh? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni bora ujitahidi, si ndio eh? Ni bora ujitahidi uanguke, si ndio? Uinuke. Na kauli yangu kwamba hakuna aliye kamilifu. Kuna kuteleza, si ndio? Kuna kuteleza muda mwingine, basi tunakuinua, tunaenda. Kuna kuanguka wakati mwingine, tunakuinua. Ni bora ujitahidi kutembea kuliko ukae yaani kama umekaa tu hivi. Bora ujitahidi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa hivi tunaongea hapa, tuna watu wa mtandao. Wao wanafanikiwa zaidi. Lakini ukiangalia hapa kwetu hapa, yani mimi kabisa, yani nauma roho. Naangalia kabisa kuna watu kabisa mmejuana miezi mingapi? Miwili tu, lakini keshapiga hatua mbali kweli yani. Sasa sema hawa wanangu hapa Arusha wana shida gani? Hapa tu nikiangalia kanisa la hapa Arusha kwa ujumla wa watu wote, Wanaopiga hatua ni wachache. Tena wengi wao ni hao wa karibuni hapa. Sio Moses. Yaani unaangalia hata wanaopiga hatua ni hao ambao wameingia karibuni hapa. Wale wa kale wako vile vile. Njoo chunguza lifestyle, aina ya maisha wanayoishi. Mungu atusaidie. Mnisamehe tu maana sasa inabidi niongee, si ndio? Mnisamehe tu kwa sababu inabidi niongee ili ifanyaje? Iwasaidie. Sababu nikinyamaza haitawasaidia. Ni bora niongee hapa ili tujue jinsi ya kutengeneza. Mtu unapambana naye tangu mwaka 2021. Hebu tufikiria. Leo miaka mitatu mtu kiuchumi yuko pale pale. Kweli. Kweli kabisa. Kweli. Huji hata ukanihoji mtumishi, mbona ni hali yangu, mbona sielewi? Mwaka wa tatu mbona niko vile vile? Nikupe program hapa, fanya hivi. 2021 kuna watu hapa wameingia wana miezi mitatu tayari wana kazi zingine, vyeo vimepanda. Kuna baadhi pia ya mama tuko nao hapa hapa huduma ya Kristo. Sasa hivi wameenda wako mbali kweli, yani wanasonga tu, wanasonga tu. Lakini kuna wengine mambo ya kijamii ndio yanafanyaje, yanarudisha nyuma. Mwingine tu labda ni mtaani wamegombana wenyewe kwa wenyewe huko mtaani, eti mtu haji kanisani. Kisa eti wamegombana huko mtaani. Hivi mambo gani haya? Hivi akili gani? Si ujinga kabisa huu. Hivi lakini mnanielewa? Pastor, pastor. Mzee, unanielewa? Unanielewa vizuri eh? Yaani mtu kabisa anagombana na kimalengo huko, wanapishana eti mtu anasusa sije kanisani. Kweli? Muhesabie huyu mtu miezi miwili mbele tayari amepiga chini. Yaani mtu anapiga hatua moja mbele, 10 nyuma. Kaenda vizuri, huyu anaenda, anaenda, anaenda. Kaanza ujinga, ujinga huyo. Nyuma tena. Kumbe kuna wakati mwingine unatakiwa ufanye umwangalie nani? Mungu. Kwamba nimependa kanisa la huduma ya Kristo pale, nimemfuata Mungu. Sijamfuata mchungaji. Sawa, mchungaji ni kiongozi wa kijamii huko mtaani, ni huko mtaani. Ndio maana mkiingia hapa kanisa la huduma ya Kristo, mimi ndio askofu mkuu. Yaani ndio nasema hapa mimi wanasema baba ajitambulishi, si ndio? Ukiona baba ajitambulisha unajua kuna shida. Kuna shida ndio, kwa inabidi sasa baba ajitambulishe. Kuna shida. Kwa inabidi baba sasa ajitambulishe. Mimi ndio kiongozi mkuu wa hapa. Hata kama uko mtaani mmeibuana huko na kiongozi ni nyinyi huko. Si ndio? Mimi ndio mkuu hapa. Baba anajitambulisha. Ni baba yenu mimi, baba yenu. Kuna shida. Ukiona baba sasa mimi ndio baba yenu, ujue kuna shida, ni kweli kuna shida. Kuna bidi nitambulishe sasa kwamba baba, mimi ndio baba. Mimi ndio Abrahamu. Mimi ndio Abrahamu. Au wanasemaje? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna maisha ya kiroho na maisha ya nini? Ya mtaani. Sawa sawa eh? Mimi naongoza kiroho hapa. Kwa nini naongea haya? Mimi sinayaona jamani. Sio kwamba ninapoongea hapa ndo yametokea, hapana. Hapa naongea historia kwamba nimekuwa nikiyaona yakiendelea. Bwana asifiwe sana. Nataka tuimarike jamani, nataka basi, tumechelewa sana. Mwisho 2025 kila mtu hapa awe ameinuka. Sawa sawa eh? Yaani tumechelewa sana basi. Yaani tumechelewa sana. Basi mwisho 2000 na ngapi? Na 25. Yaani hapo nimesema hivi angalau Disemba kila mtu awe ameshafika. Basi tumechelewa sana. Disemba ya mwakani isivuke. Wewe na mimi tukae hapa, tupambane, uende. Mbona wengine wanaenda? Wewe unakaa kwenye nyumba ya kupanga room moja miaka mitano. Matatizo hayo. Matatizo. Maana Mungu unayemwabudu kuna shida. Jamani, sio kama natoka na mtu, hapana. Maisha ni hatua, si ndio jamani? Ndio. Leo utaanza kwenye karumu kamoja.
Bwana akufanyie wepesi, kesho uingie kwenye karimu kapili, si ndio? Kesho uingie kaselfu, kesho kutwa uingie kwako, si ndio hivyo? Sasa unakaaje room moja miaka yote? Una shida. Una shida. Na hiyo shida njoo sasa hapa tuzungumze. Unampa mtu mfumo, tembea mfumo huu hapa, hatembei, anaitikia hapa tu. Oh, mtu ana uchumi wa shilingi elfu ngapi? Chini ya 100,000. Miaka miwili kweli? Mbona hao wengine wanaenda? Mbona wewe huendi? Kuna shida. Nataka kanisa hili leo ni kanisa lenye nguvu. Mimi sisemi hapa kana kwamba nawasema. Natoa nini? Instruction kwamba usidumu na umasikini, usidumu na shida. Mtu usidumu na kuonewa. Shika sadaka yako vizuri sana, niombe Bwana akuinue. Nilikuwa nasikiliza hapa kama nitasikia kitu cha kuombea, lakini naona hakuna zaidi ya huyu mama ambaye yake ni special. Naomba usimame. Shika sadaka yako vizuri, naomba usimame hapo ulipo. Simama vizuri, shika sadaka yako vizuri alafu niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, naomba kwa ajili ya huyu mama, kwa ajili ya huyu baba, kwa ajili ya huyu kijana, kwa ajili ya hawa wazee, kwa ajili ya watu wa YouTube, kwa ajili ya watu wa audio. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu wote, maana Bwana Yesu unawashika mkono, unawasaidia kuinuka katika maisha. Bwana Yesu unawawezesha, unawapa wepesi. Maana ni wewe Yesu, wala sio mimi, na utukufu ni wako wewe Yesu, wala sio wa kwangu mimi, wala sio wa madhabahu hii, bali ni wako wewe Yesu. Baba, endelea kuwashika mkono kwa zaka zao ambazo bali hapo wanaachilia, kwa shukurani zao, kwa mbegu zao. Baba, endelea, Bwana Yesu wakumbuke, washike mkono katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen.